Jumapili nzuri kabisa tarehe 16 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yapania kuvunja mwiko, yatamba imeimarika na iko tayari kumaliza uteja Mkwakwani. Ili iliyo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club Mbeya City hesabu zimetimia. Modric akubali kubakia Madrid. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema ni Yanga au Coastal Union Mkwakwani leo? Hilo ni swali. Chama ndani kikosi kitakachoivaa Mbeya City. Na habari nyingine nasema Ronaldo anaisaidia ama anaikaba Man United. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Coastal kisasi, Man City haikamatiki, Chama amkubali Pablo, Aubameyang ana tatizo la moyo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Prison Yohana mshindi BSS, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Coastal ni kisasi tu, Prisons KMC hapatoshi. Yanga ilichapa mabao 2-1 katika mchezo wa mzunguko wa pili uliochezwa uwanja wa Mkwakwani mwezi Machi mwaka jana. Ni katika mzunguko wa mwaka jana wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga ilikosa ubingwa. Na habari nyingine nasema Andre Ayew aigeuzie kibao Komoro. Hatima ya Haaland wiki ijayo. Matokeo EPL Manchester City 1 Chelsea 0. Habari nyingine nasema serikali na kufanya mageuzi katika sanaa na michezo. Simba yatingisha Mbeya, Chama ndani ya dimba la Sokoine. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inasema kwa Simba hii atapigwa mtu nyingi. Chama amerudi, chuma kimerudi. Chama sasa anaungana na kina Sako, BM3, Kagere, eneo la mbele likiwa moto. Chama afunguka kila kitu, awataja watoto magori. Na habari nyingine nasema subirini muone, hamtaamini. Yanga heshima, wagosi rekodi. Ligi kuu bara leo Jumapili ni Tanzania Prisons versus KMC saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Rangnick ampa tano Ronaldo, Nyoso Yondani balaa. Habari nyingine nasema dirisha limefungwa, cheki usajili ulivyo, ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa nasema Chama afanyiwa kufuru Simba, akomba milioni 827, asema subirini makombe. Yanga yashusha kifaa, kocha AS Vita amwaga sifa kemkem. Na habari nyingine nasema kila kitu kuhusu usajili dirisha dogo iko ndani ya gazeti hili la Sport Extra Jumapili ya leo. Kiungo Mnigeria afunguka yaliyojiri Simba Sports Club. Na Cross Dongo leo Jumapili, Tunisia versus Mauritania ni leo saa 1 kamili usiku, na Algeria versus Equatorial Guinea leo Jumapili saa 4 kamili usiku, ni AFCON hiyo. Habari nyingine nasema Msuva apandiwa dau kibabe, awekewa mshahara mnono. Simba Yanga vita kubwa, mwenyewe afunguka. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 16 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili.